Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Bukoba mkoani Kagera. Mimi naitwa Lameck Richard. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linaendelea kumsaka mtu mmoja aitwaye Mushobozi Mpabanza kwa tuhuma ya kumbaka mtoto mdogo wa miaka 5 kisha kutoroka. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo ni baba mdogo wa mama mzazi wa mtoto aliyebakwa. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Maketi Msangi ameeleza kwa kina tukio lilivyokuwa.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera linaendelea kumsaka mtuhumiwa wa tukio la kikatili la kubaka kijana mdogo, maana ya mtoto, na kutoroka baada ya tukio lile. Mtuhumiwa huyu anaitwa Mushobozi Mpabanza. Huyu ni mwenyeji wa kijiji cha Bulonda, kata ya Maniku, halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Tukio la kubaka lenyewe lilitokea mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya kijijini Bulonda, kata ya Maniku, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Mlalamikaji ambaye ni bibi ya binti huyu aliyebakwa aitwaye Jones Habibu, mkulima Mhaya, Mkristo wa miaka 48, mkazi wa Bulinda, alitoa taarifa ya tukio hili lililotokea maeneo hayo kwamba mnamo tarehe 22 tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 4 usiku, akiwa nyumbani kwake, alitoa maelekezo mjukuu wake huyo waweze kumuogesha baada ya kuwa kwenye shughuli za mchezo mchana kutwa, na alielekeza mabinti wake. Lakini wakati wanamfanyia usafi huo, kwa maana kumwogesha, mtoto alilalamika kwamba ana maumivu upande wa chini ya kitovu. Kwa hiyo alikuwa na jukumu la kumfuatilia ni maeneo gani ambaye analalamikia, kuona kwamba ni wapi hapa alikuwa anapapasa. Baadaye akagundua kwamba eneo la asili ndio eneo ambalo alikuwa akilalamikia kwamba ana maumivu. Baada ya kumhoji binti, alitoa maelezo kwamba alilazimishwa na akaingiziwa kitu kigumu eneo lake la siri na mtuhumiwa kama alivyomtaja hapo awali. Kwa sababu siku hiyo asubuhi mlalamikaji, kwa maana bibi ya kijana huyo, alimpeleka mwanaye kwa mtuhumiwa akiwa jirani na shemeji yake, kwa maana Mushobozi Mpabanza, na alishinda huko wakati wao wakiwa kwenye ibada kanisani, yeye na watoto wake. Walivyorudi ndo wakakutana na matukio kama hayo. Kwa hiyo alichukua hatua ya kwenda kwa Mushobozi kuhoji, kwa sababu alielekezwa kwamba ndiye aliyetenda tukio hilo, lakini alikataa kwa kuwa mkali sana. Familia iliamua kutoa taarifa kwa mwenyekiti ambaye aliwapa barua na kuja kituo cha polisi na kufungua kesi hii. Tulimpokea kijana huyu na kumpeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu na kuendelea na upelelezi wa shauri hili. Mpaka sasa mtuhumiwa Mushobozi Mpabanza hatujamkamata. Maana kwa taarifa ambazo tulikuwa tuzifuatilia, akiwemo mlalamikaji Jones Habibu alitoroka. Tulikuwa tukifanya naye mawasiliano mara kwa mara. Bado tunaendelea kumtafuta na tunaiomba jamii ya kijiji cha Bulonda na kata ya Maniku na maeneo ya jirani, kwa maana vijiji jirani na kata jirani, watakapomuona mtuhumiwa huyu basi taarifa zitolewe mapema kwa mamlaka, ikiwa ni wenye viti wa maeneo yao, na sisi tutawasiliana kwa ajili ya kumkamata na aende kujibu tuhuma dhidi yake.